Unakuja kugonga mlango kama vile labda mwizi au wewe baba mwenye nyumba unanidai mimi kodi.
Aya, nisikilize basi. Mimi mpaka nakuvuta pembeni huku nina maana, sitaki kufaidisha watu.
Haya, niambie maana yako nini?
Taarifa zako zote ninazo.
Taarifa ya vipi yani?
Wewe unatudanganya kuwa umeoa, kumbe unaishi na mwanaume mwenzio mundani. Alafu inafikia hatua huyo mwanaume ambaye yuko ndani huyo anataka kumbaka mke wangu.
Ha! Kwanza umenikosea sana Salimu. Umenikosea sana. Mimi ni wewe mwanamume mwenzangu mimi. Kwa hiyo mimi nimeoa shoga, sio? Unanitusi?
Sasa sikilize. Sitaki uniharibie funga yangu.
Ah, wewe funga, wewe kwanza ufungi chochote. Kwa sababu gani?
Nakwambiaje? Sitaki uniharibie funga yangu.
Salimu, unataka unielewe au ufungi chochote kwa sababu gani? Mimi nimeenda kuoa Kibiti, Rufiji nyumbani, nimeenda kuoa mtoto nakwambia mzuri, anaongea Kipemba. Wewe unaniambia nini mwanaume mimi? Mimi ni mwanaume?
Anaongea Kipemba.
Eh.
Mwanamke wangu kamuona kuwa huyu yule ni mwanaume. Umeelewa? Mpaka ananifikishia hizi taarifa na anakuja kukwambia ujue hilo jambo lina uhakika ndani yake.
Yeye amemwona wapi? Amemuona wapi mpaka ajue yeye ni mwanaume wakati nakaa na mimi ndani, tunalala ndani?
Unakaa naye ndani. Kwa hiyo yule aende chooni yule.
Anakwenda chooni.
Sasa kwa nini hataki kumbaka mke wangu?
Aitakumbaka. Hambake mkeo. Anambaka baka vipi sasa? Wanawake wanabakanaga.
Wanabakanaga. Sasa iko hivi, ili jambo mimi nitalifikisha serikalini. Wewe unavyochekeana chekeana na mwenye nyumba na huyo mwenzie, mimi siko hivyo ujue. Yule ni mke wangu. Umeelewa?
Nielekeze vizuri.
Yule ni mke wangu.
Salimu, mambo ya polisi yanafuata nini sasa? Nielekeze vizuri. Kwani kuna shida? Kwani kama unaona vipi? Yaani nielekeze mimi sasa.
Nimesemaje? Huyo bwana mkubwa anajua alichomfanya mke wangu, alichotaka kumfanya mke wangu. Kwa hiyo ninachokizungumza hapa, hilo jambo usipoliweka makini au usipoliweka sawa, nalifikisha polisi.
Labda mimi nishajua sasa. Nishajua tatizo ni nini. Nishajua. Pengine wewe mkeo kakwambia kabisa bwana yule mwanamke ana ndevu. Lakini bado nikwambia kitu. Mimi nimeoa yule mwanamke ana ndevu kweli na nimempenda mimi. Mimi napenda sana wanawake wenye ndevu kwa sababu zile ndevu zilivyo. Ukitoa ndevu moja ukaenda kwenye biashara zako, biashara zinakwenda vizuri. Ndevu ya mwanamke ukichukua moja. Umeelewa? Hii mambo ya kishirikina najua mimi, ushaelewa? Lakini unachana mambo ya kishirikina.
Sawa, mimi sitaki kujua masuala yako ya kishirikina. Ila nilichokuambia, mwambie huyo mwanaume mwenzio uko ndani. Kitakachomkuta na wewe hapo, akili kichwani mwenu.
Jamani, mimi kuoa mwanamke wa Kipemba mwenye minyusi miguuni, ana malaika kibao ya miguu, ndio mnaanza kumdiscuss wewe mwanaume mwanaume mwanaume. Mpaka mbake mwanamke wako ana kitu gani wewe? Wewe jamani nyinyi vipi jamani mimi mwanamke wangu jamani? Na unesi imekuwaje mbwa huyu? Hata kunalibia mimi sema kukaa hapa mimi nitarudi Rufiji bure. Ha. Kwanza kabisa bwana Mambwende, umenikosea sana sana sana.
Kwa nini? Kwa nini nimekukosea?
Mwanzo wa ugomvi wakati mimi nakuja kiustaarabu ukisema kwa nini afu kwa nini yako umenikazia macho kwa chumba cha kwako, umeelewa vizuri? Ndio hapo unaanza kunikwaza.
Mimi lazima niulize kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unaambia kwanza kabisa nimekosea, yani kama nimekosea, yani kama nimemtia mtu kisu huko. Yaani hapo umeambia bwana wewe kama umemtia kisu muuaji, mfukuze.
Yaani wewe kuna jambo limetokea, alafu umekaa nalo kimya kama zindiko, yani umekaa nalo rohoni. Umekuwa kama mtoto wa kike unashinda kumwambia mwana mwenzio, bwana mimi zako bwana nimefumwa chooni.
Ndio. Wewe rafiki yangu Chumvi, naye mambo yako ya ajabu wewe. Wewe umeshindwa hata kujua kwamba this is the small issue. Yaani kwa kifupi ni jambo la kawaida. Jambo la kawaida lilotakiwa ulipotezee tu hilo.
Sasa wewe kwako jambo la kawaida, lakini jambo limeshakuwa kubwa.
Usiniambie.
Kitu ambacho ukijui Mambwende, yani ninavyokuambia hapo nje watu wote washajua kwamba wewe ni mwanaume. Sijui umeelewa vizuri. Na Salimu amenifuata akaniambia kabisa bwana wewe unaishi na mwanamume. Kwa hiyo nataka kuniambia umemuoa shoga. Nikasema jamani shoga ni wewe, shoga wapi na wapi mambo hayo.
Mungu wangu.
Kwa hiyo najaribu kujiuliza ili jambo inavyosemekana kwamba Mkojani pamoja na Samofi alijawafikia.
Ndio.
Lakini je, litakapowafikia wale wazee ovyo wenye midomo ambayo hawaeleweki, yani muda wote wao wanapenda tu milumbano malumbano, unafikiri inakuwaje?
Sasa nikwambie nini bwana Chumvi Nyingi? Wao ndo washaka, mshikaji wangu, rafiki yangu. Hapa hatoki mtu. Hapa ni kisiki cha mpingo, kung'oka ngumu.
Taratibu, sio unaongea taratibu, unaongea kama nini bwana?
Aya, nimekosea baba.
Watasema msauti wa kibeso unatokea chumbani huko.
Sawa. Nasemaje? Hapa ni kisiki cha mpingo, kutoka hapa ni ngumu. Labda nikwambie tu, huyo Samofi kwa Mkojani ni chawa. Hata akijua yule bwana hawezi kusumbua. Na huyo Salimu, huyo Salimu unaosema si Salimu huyo, yule hapa wanamdharau. Si kitu. Yaani yule bure yule.
Basi utaja Sikitu leo imekwenda kwa demu wangu anaitwa Sikitu hivyo. Ehe.
Nakwambia si yani si kitu, yani ovyo yule. Yule hata azungumze lolote yule, hakuna wa kumtilia maanani. Amini kwamba
Oh. Basi sawa. Sasa wewe bwana unatakiwa kujichunga sana.
najichunga.
Kingine kikubwa ambacho Salimu kimemkwaza, wewe ulikuwa unataka kumbaka mkewe chooni. Ndio.
Ai.
Sasa kwa nini ubaki na hilo jambo? Wewe paka ubaki wangu una ugumu gani? Sio mambo mwezi wa Ramadhani uishe huu.
Mimi sikutaka kumbaka. Yeye mwenyewe ndo akajipendekeza, akaniambia, "Oh, vipi shoga yangu, tuingie wote chooni." Nikamwambia wewe. Wewe sasa mimi ndo na mimi shetani nilivyoona vile ameniambia, shetani akanipitia.
Acha upumbavu wako, usimshindikize shetani bwana. Kuna vitu vingine mnashobokaga wenyewe, malaya we. Ukome hilo jambo, usirudie tena siku nyingine bwana.
Basi nishakoma.
Isije kawa tatizo bwana. Ushaelewa vizuri?
Haina shida.
Unatakiwa ujichunge bwana.
Haina shida bana.
Nitachoka na mimi kukubeba.
Haina shida.
Vipi una buku hapo?
Hapa mimi nilikuwa ninabuka sasa, si ndo nimeidondosha maskini ya Mungu.
Ah, mwanangu unashakuwa mzigo tena mwanangu. Yaani wewe kila siku hauna kitu, kulala unalala bure, mimi nalipa mimi haya. Sasa hivi hapa mimi nina hela ya unga, umeelewa vizuri? Nina hela ya kidagaa, mkate unapata wapi?
Wewe mbona kila siku unanipa majina mimi, mara mzigo, mara na bure, mara dangaje, mara sijui nini. Wewe badilisha kuniita mimi mzigo bwana.
Ukiwa huna hela lazima uitwe majina yote unayopokea. Utaki nyanyuka hapo, toka hapo nje, ondoka.
Mbona kama sio mwanamke huyu? Mwanamke gani ana nguvu hivi? Sema fresh nitajua ukweli tu.
Shoga yangu, hivyo mume wako yupo ndani?
Ndugu yangu, hapa nilikuwa nataka nikuulize wewe. Maana mume wangu toka jana hajarudi. Na sio kawaida yake huyu mwanaume kulala nje. Hichi kilichotokea ninakishangaa, hakijai kutokea katika maisha yangu toka nimeanza kuwa na ndoa na huyu bwana.
Yaani mpaka najiuliza wamepatwa na nini? Wamelala wapi? Nakosa hata majibu.
Kwa nini wazime simu?
Yaani hilo ndio yote tisa.
Yaani bora mtu una matatizo unatoa taarifa, jamani mke wangu hiki na hiki. Hakuna taarifa, hakuna chochote, sijui naanzia wapi mimi, naenda mtafutia wapi huyu bwana.
Yaani mpaka kuna muda naanza sisi tuende msikitini.
Mungu awanusuru jamani. Si wasipatwe na tatizo lolote.
Bora shoga yangu. Hivi shoga yangu, kuna swali nataka tukuulize. Hivi wewe mumeo ndani yupo?
Ndiyo yupo, kwani vipi?
Maana wenzio waume zetu tangu jana tunavyozungumza hadi sasa hivi hapa hawajarudi. Na Ajabu simu hazipatikani. Sasa tukasema ngoja shoga yetu tumuulize kidogo ndo unakuja.
Labda atakuwepo mume wako naye ameambatana nao. Na wewe unatuambia bwana yumo ndani. Ndio kinachotushangaza hapa. Aisee.
Kwa hiyo amerudi jana, amewahi kabisa kurudi.
Ndio amerudi na yumo ndani amelala.
Haya shoga yangu, asante.
Tunashukuru.
Haya, poleni.
Haya, asante.
Kwaherini.
Naye.
Shemeji, samahani. Si tumekuita tuna maswali nataka kukuuliza. Maanake si wenzio tangia jana waume zetu hawajarudi mpaka muda huu tunavyoongea. Kwa hiyo tukasema tukuite shemeji yetu tukuulize, labda kuna sehemu ulikuwa nao umewaacha, umetangulia, alafu wao umesema watakuja mpaka saizi hawajafika.
Maana sio kawaida yao. Haijawahi kutokea hata mara moja shemeji.
Oh. Labda mashemeji zangu niwaambieni tu kitu kimoja kuwa kama mnavyowajua bana wame zenu wale. Mimi wamezoea siku zote kunitenga. So masuala ya kwenda kwenye kazi, so masuala ya nini kunipinga, hakuna chochote ambacho naweza nikakizungumza wakanisupport wenyewe. Mimi wale mabwana sijawaona toka jana ile. Na lakini waondoe hofu kwa sababu wale sio watoto, ni watu wazima. Mimi nadhani watarudi tu muda wowote hapo. Naelewa.
Shemeji, hata simu hazipatikani mpaka sasa hivi.
Sawa, na ndio maana nikamwambieni kuweni na subra basi. Tulieni tuangalie mpaka baadaye baadaye, labda kama kutatokea utofauti mwingine tutajua tutafanyaje. Si ndio?
Ah, sawa.
Sawa shemeji.
Basi sawa, kazi njema.
Haya, samahani kwa usumbufu.
Usijali, usijali.
Ndugu yangu, kama tulivyoongea, ila naomba upike futari.
Wapi?
Maana sio naenda kufuatilia hayo mambo alafu bibie upiki futari.
Sawa. Sawa, hamna shida.
Shemeji, vipi tena? Safari ya wapi?
Nilikuwa naenda kuwafuatilia.
Lakini simewambia mtulie nyie. Ha? Mimi nimewambia mtulie, wale watu wazima watarudi wenyewe, acheni kujihangaisha.
Shemeji, wewe unasema tu, lakini moyo hauwezi kutulia.
Salamu alaykum.
Alaikum salaam, vipi hali shehe?
Karibu.
Salama, habari?
Salama, vipi hali?
Salama salama. Naitwa Ali. Natumaini nyie ni ndugu wa Bwana Samofi na Mkojani.
Ndio.
Kwa taarifa ambazo zilizokuwepo, Bwana Samofi na Mkojani jana walikuwa pamoja na ndugu yangu kwa bosi mmoja alikuwa anatoa swadaka. Na huyo Mkojani pamoja na mwenzake Samofi walikuwa wameambatana, kakaangu yupo mbele, Mkojani na Samofi wapo nyuma, lakini kwa dharura kakaangu alienda chooni. Kipindi anarudi kwenye nafasi yake, Bwana Samofi na mwenzake Mkojani wakainyang'anya ile nafasi. Kwenye kujitetea, Bwana Samofi akadiriki kumpiga kaka yangu, na yule Mkojani akaja akamalizia akafanya kumzima kabisa.
Mungu wangu.
Kwa hiyo amemuua.
Hapana, hakumuua. Ila kwa taarifa ilikuwa mpaka sasa hivi ndugu yangu mimi yupo hospitalini, sawa?
Ndio.
Na Samofi na mwenzake Mkojani wapo polisi.
Mungu wangu.
Naomba tusikilizane kidogo. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, angaikiwe kakaangu vyovyote iwezekanavyo aweze kupona ili ndugu zenu waweze kutoka. Nje ya ndugu yangu kupona, wale hawataweza kutoka.
Sawa, labda unaweza ukatuelekeza huko kituo gani?
Bwana Samofi na Mkojani wapo hospitali, sawa? Na kaka yangu yupo hospitali ya njia. Kwa hiyo jitahidini ndugu zangu tuweze kulikamilisha ili ndugu zenu pia waweze kutoka.
Okay, sawa. Basi sawa, tumekuelewa shehe wangu.
Shemeji wangu. Mume wangu mimi jamani.
Sasa mambo gani ya sasa kwenda kufanya vurugu sehemu za watu ndo nini sasa?